Mkoa wa Ruvuma ulikuwa hakuna vijiji vingi sana ambavyo vilikuwa vina umeme, lakini leo tunavyozungumza vimebaki vijiji viwili tu katika mkoa mzima, na naambiwa ndani ya mwezi huu tutafunga kabisa swala la umeme katika mkoa wa Ruvuma, yaani vijiji vyote vitakuwa vimefikishiwa na tumebakisha viwili tu. Ilikuwa ni dhamira ya Mheshimiwa Rais kuhakikisha vijiji vyote Tanzania 12,318 vinapata umeme, na kupitia mradi huu tumebakisha chini ya vijiji 151. Yaani tunaenda kufuta historia ya vijiji kutokuwa na umeme kwa Tanzania nzima.
Kumekuwepo pia ukatikaji wa umeme. Ukatikaji wa umeme ambao umefanywa na baadhi ya wananchi wetu wanapoandaa mashamba, wamekuwa wakichoma moto maeneo. Wanapochoma moto maeneo yao, wanapoandaa mashamba, Mheshimiwa Naibu Waziri, mashamba yale yanapochoma moto, nguzo nazo zimepita katika maeneo yale. Kwa hiyo nguzo zinaungua, kwa hiyo umeme unakatika. Lakini hilo katika serikali yetu na katika ngazi ya wilaya tumeanza kulifanyia kazi kwa kufanya mikutano ya hadhara, kwa kuongea na waandishi wa habari katika vyombo vyetu vilivyopo katika mkoa wetu wa Ruvuma, ili kuweza kuwaelimisha wananchi kwamba hatuwezi kuendelea na uharibifu wa mazingira, lakini hatuwezi kuendelea kuchoma moto ambao unaendelea kusababisha uharibifu wa miundombinu yetu ya umeme. Hilo Mheshimiwa Naibu Waziri tumelifanya, na hayo mambo mawili Mheshimiwa Waziri tumeyafanya.
Kwa jumla tumeupokea kwa furaha kubwa sana, yaani tunafurahi sababu hatukutegemea. Na kwa kweli changamoto kubwa, kwanza kuni tunamaliza kwenda wamama mapolini huko maugomvi. Sasa unajua mama akaenda polini kukata kuni salama achukua muda mrefu, lakini kwa hili naamini kwamba mwisho wa siku tutakuwa hata kuni hatukati wala pengine mikaa hii tutapumzika, tukawa tunatumia mishati tu ya umeme. Umefika umeme huu, kwa mimi naamini kwamba tutanufaika, kwa sababu ilikuwa hata vijana labda ajira hizi za vijana hizi kuchomea chomea vitu fulani mpaka waende mjini, lakini leo pengine tulikuwa tunafanya hapa hapa, sio mpaka waende mjini. Hilo ni ajira kubwa tena kwa vijana, itatuongezea kidogo kipato kwa upande wa vijana baada ya kuzurura zurura.
Ujio wa umeme kwa kijiji chetu cha Mpingi tumeupokea vizuri sana. Utatanua wigo wa biashara zetu. Ijapo kutoka hapa kwenda mjini ni mbali, lakini sasa unapokuja hivi umeme itakuwa ni rahisi zaidi. Akina mama tutakuwa wajasiriamali wazuri, tutabuni biashara mbalimbali zinazotumia umeme, tutakuwa na mashine za kusaga za umeme, tutanunua mafriji, tutagandisha barafu, tutauza, tutapata kipato, tutawakizi na familia yetu kwa ujumla. Changamoto tulizokuwa nazo kabla ya hapo, tulikuwa tunasaga kwenye mashine ya mafuta, huwa saa nyingine unga unachafuka, unakuwa mweusi, wateja wanalalamika, kama wenye mashine wanasema mashine yako sio nzuri kutokana na mafuta, dizeli ipo juu, hata faida watu walikuwa hawapati. Manake hata kuchomea vitu tulikuwa naenda kuchomea mjini. Kikiharibika pale kitu kidogo lazima upande pikipiki ukachomea mjini. Na kutoka hapa mpaka kwenda mjini pikipiki kwa sasa dereva boda anakuambia shilingi 7,000 kwenda na kurudi 14,000, wakati kitu cha kuchomea ni shilingi 2,000.